Cha nyumbani una pa kwenda kwa kuogopa umbea na maneno ya watu. Kwa hiyo ukirudi nyumbani ujue nao kuna kisanga cha nyumbani. Kisanga gani sasa hapo? Watoto. Watoto ujue kila wakikuuliza hii yako unaitikia, baba hii yako ndio. Baba hii nao yako ndio. Baba hii, si unajua maisha yanayoenda kiuhalisia, usifeki maisha. Ndio maisha yetu ya Kizalamu. Lakini nyinyi wasomi mnapindisha maisha. Ukikaa na watoto wenu majumbani hata muambii vitu vya maana, mnawaongopea sana, sio kwa nini? Yaani unamwongopea mtu kitu cha miaka 4 mbele. Hivi wewe kweli una akili kweli wewe msomi? Ukikaa na watoto wako nyumbani mwambie ukweli, baba hii yako si yangu. Baba hii yako hii si yangu, hii ya mpangaji mwenzangu. Sawa, ndio maisha yanayotakiwa. Yaani kubaliana na uhalisia. Sawa, goli sijui nani kafungwa. Mimi si unajua nimesema niko kote kote. Kwa hiyo nyinyi wasomi mnanichanganyaga sana. Sasa mnajichanganya wenyewe, mnajiendesha kimaisha na kiakili. Wewe uko nyumbani watoto wanakuuliza hii yako unaitikia yako, yako kweli. Hujui kama unawagombanisha watoto baadaye wakija kupata ufahamu. Kwa hiyo hata mkikaa nyumbani nyinyi wasomi, waambieni watoto wenu ukweli, hapa tumepanga, sawa, na hili gari sio langu, la ofisi. Hivyo mtoto anaelewa mapema, anaweka akilini kwamba baba maisha anaoishi kaajiliwa na hana kauli. Saa 12 lazima amke, saa 12 lazima aripoti nyumbani, awaye afue ni fomu. Maisha yanaendelea. Unajua maskini achoki kuota ndoto. Yaani saizi ukiwa nyumbani na watoto, kubaliana nao maswali yote wanaokuuliza. Baba hii